Katika kaunti ya Bungoma wamepinga pendekezo la Rais William Ruto kubinafsisha taasisi za umma, wakisema hatua hiyo italeta matatizo nchini. Mbunge wa Bumula Jack Wamboka badala yake amemtaka Rais William Ruto kuangazia namna gharama ya maisha na kufuata viongozi waliomtangulia. Askofu wa kanisa la Anglikana katika kaunti ya Bungoma George Mechumo akiongoza baraza la NCCK tawi la Bungoma ametoa wito kwa Rais Ruto kurejelea uamuzi huo.
Joining each other za serikali, prestige ya nchi kama KICC, National Oil, Kenya Pipeline, Kenya Ports Authority. Rais ameingia utawala, appetite gani ya pesa uko nayo? Ile Kenyatta hakuwa nayo, ile Moi hakuwa nayo, Kibaki hakuwa nayo, Kenyatta hakuwa nayo, Uhuru Kenyatta. Wewe unataka kuuza parastatal zote zote za Kenya. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Huku unafinya wananchi tax, umefinya kabisa tax ya nyumba, tax ya mafuta. Saa hii kuzaliwa Kenya ni gharama.
Mashirika ambayo hapo awali zimekuwa kwa serikali siweze kuuzwa kwa watu raia na kampuni ambazo sio za serikali. Jambo hili tumeona sisi kama kanisa kwamba waweze kulifutilia mbali kwa sababu itaharibu zaidi hali ya uchumi nchini, na tena zaidi serikali itakuwa inajiuza kwa sababu watu wasio serikali watakuwa wana usemi ulio mkubwa sana katika masuala ya uongozi katika taifa kuliko serikali yenyewe, na hapo itasababisha matatizo mengi.
Mtazamaji, familia ya mama